Wewe umemwaga maji siku ngapi?
Tunamwaga maji siku 7.
Hii mzee, hii si vumbi hili mzee.
Hapana, hilo vumbi
Na nilikuja hapa siku ile ya kwanza nikamwambia msifanye masihara. Haya ni majengo ya amali yanaletewa vifaa vizito humu ndani. Wewe mchanga mlipeleka maabara kabla ya kujenga, mlipeleka? Lete certificate. Lete certificate hapa ya mchanga mliopeleka maabara kabla ya kujenga. Huu ni mchanga ni nini huu? Eh? Yaani watu wamechukua udongo wamekuja kuchanganya na saruji. Nyinyi mmeanza kujenga bila kumwaga zege. Eh? Leo ndio mnamwaga zege huko ndani wakati mmeshajenga.
ni mkuu, ni habari ya zege hiyo. Shida ilikuwa kokoto kupatikana.
Specifications nazitaka, mmesuka nondo huko. Mimi nataka specifications. Angalie namna ya kuanza pia na jengo la utawala ili shule lipokee watoto Januari, haya madarasa ambayo yalitolea wananchi. Jengo la utawala liko wapi?
Zinapofika siku kama za ibada kama Jumamosi na Jumapili hapa, hakuna unayemuona mwananchi anayekuja kuchota maji. Sasa ukijenga leo, kesho ukaendelea na maji yanakuwepo haba, ya maji yakiwa yamekatika, maana yake ni kwamba wewe ulijenga jana au juzi, maji utakuwa huwezi kuyapata. Huo ndio ukweli wa saiti namna ilivyo.
Sasa ubora wa hili jengo unakuwaje sasa? Wewe mwenyewe umeshasema hayo. Ubora wa hili jengo unapatikanaje?
Shule mwezi wa kwanza inafunguliwa na maji ni muhimu sana kwa watoto wetu hao watakaokuwa hapo. Tulishauri sehemu ya fedha za mradi huu zichimbe kisima cha maji ambacho kingeweza kusaidia pia ujenzi huu unaoendelea, lakini pia ungekuwa umesaidia jumla swala la maji kwa watoto wetu ambao watakuwa kwenye mazingira haya. Na sababu ya kufanya hivyo tunayo, ukiangalia hapa mawe kwa asilimia kubwa ni wananchi wametoa nguvu zao, tumesevu fedha.
Yes. Imefikia hatua sasa swala la umwagiaji wa haya majengo inakuwa ni changamoto. Uhakika wa kupata boza ambayo wewe ndio mwenye mradi. Kwa sababu hela zimeingia kwako na wewe ndio unaidhinisha malipo. Huu mradi unatakiwa ukamilike kwa wakati na kwa ubora uliokusudiwa. Mipango yako ulionayo ya kuhakikisha hapa maji yanapatikana muda wote ni ipi?
Tuna site nyingine ya ujenzi inayoendelea pale shule ya mkoa ambao wale mkandarasi ana boza. Tumekuwa tukilitumia lile boza kuleta maji hapa. Nafikiri kumetokea tu kulegalega kwa muda mfupi ambao kazi hizi zimekuwa zikifanyika, lakini ni kuahidi kwamba tutafuatilia leo ishu ya lile boza kuleta maji. Tumekuwa tunapata maji kutoka pale, kwa hiyo tutafuatilia leo kutoka pale shule ya mkoa, tumie lile boza la mkandarasi pale kuleta maji kwenye site hii ambayo itatuhakikishia kwamba kazi zinazoendelea zinafanyika vizuri.
Hapa hapana shida ya fedha. Umeletewa fedha milioni 583,500 kwa ajili ya hii shule ya amali. Sawa? Wewe umepewa kazi kama Mtanzania mwenzetu, fanya kazi kwa ubora na mkajifunze kwa wenzenu. Mkajifunze kwa wenzenu. Kwenda kujifunza pale mjini kuona watu walivyofanya finishing si dhambi. Kwenda kujifunza kwenye shule ya mkoa pale watu walivyofanya finishing si dhambi. Sawa? Kwa sababu hata kwenye kusoma huwa tunafanya reference. Sawa?
Ndio.
Huwezi kuwa msomi eti uliandika kitu chako wewe bila kulifaa mwenzako aliyefanya kazi nzuri. Kwa hiyo na wewe kama fundi lazima ukajifunze kwa wenzako kuona ubora.